Asma bint Abi Bakr radhiyallahu anha qalat qadimat alayya ummi wa hiya mushrika. Qadimat alayya ummi wa hiya mushrika fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Fastaftaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qultu ya Rasulallah qadimat alayya ummi wa hiya raghiba afa asiluha? Qala sallallahu alayhi wasallam sili ummik. Kalia mafundisho Mtume alayhi salatu wasalam. Asma bint Abi Bakr, binti yake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah wa ani sahabati jami'an, asema katika hadithi hii, yeye ndiye rawiya wa hii hadithi, ndiye aliyepokea, anayesimulia. Anasema qadimat alayya ummi, mamangu siku moja alikuja kwangu nyumbani katika mji wa Madina. Wa hiya mushrika, hali ya kuwa yeye ni mushrik, hajasilimu. Mamake Asma bint Abi Bakr as-Siddiq, yani mkewe Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakr as-Siddiq sahabi mkubwa wa Mtume alayhi salatu wasalam, thani ya thnaini idh huma fil ghar, sahaba wa Mtume, khalifa wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulama wa sira na siratu ar-rasul wa siratu al-khulafa ar-rashidin wanatuambia kwamba Abu Bakr as-Siddiq alikuwa na wake wanne, aliwaoa wanawake aliyewaoa Abu Bakr as-Siddiq wote kwa jumla walikuwa ni wanne. Wa kwanza kabisa ndiye huyu ambaye alikuwa ni mamake Asma bint Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhum. Jina lake alikuwa akiitwa Qutaila binti Abd al-Uzza. Qutaila binti Abdi al-Uzza alimoa Abu Bakr as-Siddiq bibi huyu min nisa'i Makkah, min nisa'i Quraish, katika wanawake wa Quraish, na ilikuwa tangu zama za jahiliya alimoa. Kuna khilaf baina ahli al-ilm, hal alisilimu au hakusilimu, hadha amr mukhtalaf fi, amr mukhtalaf fi. Lakin baada ya kumoa alimzalia watoto wawili, alimzalia Abdullah na alimzalia Asma bint Abi Bakr. Hawa watoto wawili wa Abu Bakr as-Siddiq walizaliwa na Qutaila binti Abd al-Uzza ambaye alimoa tangu wakati wa jahiliya pale Makkah. Baada ya bibi huyo akamoa Abu Bakr as-Siddiq. Hii ni faida tu tunaitaja kwa kuongeza maarifa ya saira na ilmu ya saira. Baada ya hapo akamoa Umm Ruman binti Amir bin Uwaimir. Umm Ruman binti Amir bin Uwaimir akaolewa na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anha baada ya kufa mumewe pale Makkah kadhalik, na huyo pia min nisa'i Quraish, min Bani Kinana, huyu Umm Ruman. Na kutokana na bibi huyu Abu Bakr as-Siddiq akawazaa watoto wengine wawili. Wa kwanza ni Aisha bint Abi Bakr as-Siddiq na kabla yake ni Abdurrahman bin Abi Bakr as-Siddiq. Kwa hivyo hawa watoto wawili walitokamana na mama yao huyu Umm Ruman binti Amir bin Uwaimir. Aisha ndiye mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, rawiyat ahadith an-nabii sallallahu alayhi wasallam, bal min akthari as-sahabati riwaya, min al-mukthirina fi al-hadith Aisha. Kwa hivyo Aisha na Abdurrahman bin Abi Bakr as-Siddiq ni ndugu kwa baba na mama. Aisha na Asma ni ndugu kwa baba peke yake, mama zao ni mbalimbali. Baada ya Umm Ruman, Abu Bakr as-Siddiq tazawaja radhiyallahu anhu Umm Ma'bad. Umm Ma'bad masmuha Asma bint Umais. Asma bint Umais, huyu ni bibi watatu aliyemoa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Hiya kadhalika min nisa'i Quraish wa hiya aslamat. Huyu mamake Aisha alislimu qadiman, alislimu na alikufa katika ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, matat fi sana sadisa min alhijra. Na Asma bint Umais pia kadhalika min almuslimat alawail, bal hiya min almuhajirat. Na kanat qabla an yatazawaja Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kanat tahta man? Kanat tahta Jaafar bin Abi Talib. Alikuwa mke wa Jaafar bin Abi Talib, walikwenda pamoja na Jaafar bin Abi Talib fi alhijra alula ila alhabash, wakarudi, wakaenda tena wakarudi, thumma hajara Mimman hajara ila al-Madina, kisha wakaenda katika hijra ya Madina pamoja na Jaafar bin Abi Talib, hatta istushhida Jaafar bin Abi Talib fi ghazwati Mu'ta radhiyallahu anhu. Baada ya kufa mumewe Jaafar katika vita vya Mu'ta, tazawajaha Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhum wote pamoja na mkewe, na akazaa na bibi huyu Asma bint Umais Umm Ma'bad, akazaa naye Muhammad bin Abi Bakr as-Siddiq. Alizaliwa sehemu ya Dhul Hulaifa fi hajjati al-wada, hajjati al-wada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Dhul Hulaifa pale nje ya Madina panapochukuliwa miqat. Thumma ba'da dhalik tazawaja Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu bi man, mke wa mwisho wa Abu Bakr, ha? Qutaila. Qutaila wa kwanza, Qutaila bint Abd al-Uzza, hiya Umm Asma. Wa mwisho man? Mamake Umm Kulthum, mtoto wa mwisho Abu Bakar Siddiq. Umm Kulthum amezaliwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ashafariki. Akifariki Abu Bakar Siddiq, hiya fi batni ummiha, mkewe alikuwa huyo, mkewe alikuwa mjamzito, na akawa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ashapata نوع نسميه ilham min Allah azza wa jal ala annaha takunu bintan, na akazaliwa bintan kama alivyotaja Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, wa hiya Umm Kulthum. Man hiya? Ya mwisho bin Zaid. Utachukua namba yake ya M-Pesa. Chukua namba yake ya M-Pesa. Ahsante. Habiba, aitwa Habiba binti Kharija bin Zaid Al-Ansariya Al-Khazrajiyya. Ahsante, barakallahu fik. Al-Ansariya Al-Khazrajiyya. Katika wakeze Abu Bakar Siddiq, huyo ndiye mke pekee aliyekuwa kutoka Madina. Wale watatu wote min nisai Makkah, kwa pekee min nisai al-Madina min al-Ansar tusamma Habiba binti Kharija bin Zaid radhiyallahu anha, wa hiya Ansariya Khazrajiyya. Ndiye aliyemzalia Umm Kulthum binti Abi Bakar as-Siddiq radhiyallahu anha. Hii ni kwa mukhtasar kuhusiana na wakeze, ili tupate faida ya Asma binti Abi Bakar kusema qadimat alayya ummi wa hiya mushrika. Kwa hivyo usije ukasema mbona alikuwa na bibi mushrik. Naam, alikuwa na miongoni mwa wakeze alikuwa na mke ambaye lam takun aslamat fi ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam, na kama tulivyotangulia nyuma kusema waqa'a khilaf baina ahli alilm hal aslamat au lam tuslim. Tayib, sasa tukamilishe hadith. Asema Asma, qadimat alayya ummi wa hiya mushrika, mamangu alikuja kwangu akiwa mushrik. Fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika zama za Mtume alayhi salatu wasallam. Asma bint Abi Bakar akijua kwamba mamake ni mushrika hakumpokea, akazuia kwanza, akasema mpaka nimuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, naweza kuonana naye, naweza kumsaidia, naweza kumsikiliza au la? Asema fastaftaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nikataka fatwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu swala hili, na yeye ndiye mufti, hakuna mwingine mufti. Qultu, nikamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, qadimat alayya ummi, mamangu amekuja kwangu, wa hiya raghiba, akiwa kuna jambo yuwataka. Amekuja kwangu kuna jambo ambalo yuwataka kutoka kwangu, ataka kuniona, ana mazungumzo na mimi au ana haja na mimi. Raghiba. Afa asiluha, je, naweza kuungana naye, naweza kukaa naye, naweza kumsikiliza ya Rasulullah? Qala sallallahu alayhi wasallam, sili ummik. Amri Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, muunganishe mamako, muone mamako, kaa na mamako, msikilize mamako, mfanyie wema mamako. Sili ummik, pamoja na kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yajua kuwa mamake Asma jaat mushrika. Hii ni dalil inayothibitisha kuwa wazazi wawili hata wakiwa mmoja wao au wote wawili ni katika hali ya shirki au kufur, Au hata katika hali ya maasi ambayo ni duna shirki wal kufr, wanastahiki bado kadhalika kufanyiwa wema na kufanyiwa ihsan na kukaa nao kwa vizuri na kupewa maneno mazuri. Sio kwa sababu ya yale maasi ya baba ukawa wewe mwana unamkosea babako adabu, wamkosea babako heshima, huna adabu na babako au mzazi wako, eti kwa sababu kuna maasi anayofanya. Kuna maasi anayofanya. Na hii ni uquq alwalidain. Hii min uquq alwalidain kubwa sana.